Bwana asifiwe. Tunaendelea kumshangilia Bwana kwa wema wake na upendo wake. Ni mwendelezo wa siku 70 za maombi. Mada yetu ni ushindi unaopatikana kupitia jina la Yesu, na tunaangalia siri ambazo zinapatikana kupitia jina hili. Na nikukumbushe hivi, kati ya jina ambalo upaswe kulitumia kwa uzembe, kwa kutaniana, ni jina la Yesu. Jina hili ni jina litupasalo sisi kuokolewa wanadamu wote. Jina hili ndio jina ambalo ulimwengu mzima, Yesu atakapokuja mara ya pili, wote tutanyenyekea na tutapiga magoti chini kunyenyekea juu ya jina hili, sio jina la mtu fulani. Sikiliza kidogo katika mwendelezo Mithali sura ya 18 mstari wa 10, ndipo tunakutana tena hapa, jina la Yesu linasimama kama ngome. Jina la Yesu, siri iliyofichika kwenye jina la Yesu linasimama kuwa ngome. Pale ambapo wanakataa kukusaidia, pale ambapo ulinzi unakosekana, jina la Yesu linatosha kukulinda. Pale ambapo wanapokutisha katikati ya vita kwamba utavuka kwenye vita hivi, jina la Yesu linasimama kukutoa kwenye vita. Nikutie moyo, litumie jina, litumie jina, litumie jina. Pale ambapo hofu, mashaka utawala juu ya kwamba leo nitalalaje, juu ya kwamba nimevamiwa, jina la Yesu. Tuna visa vingi ambavyo leo tunashuhudia kwamba Mungu ametuvusha katikati ya kuona kwamba kuna giza pale, kupitia jina la Yesu ndipo ambapo sisi leo tunapata ushindi. Sisi leo ni ngome yetu kwa wote ambao tunamcha Mungu leo. Nikutie moyo unayefuatilia maombi haya, jina la Yesu katika siku ya leo lifanye kuwa ngome katika maisha yako. Jina la Yesu katika maisha yako na katika maisha yangu nilifanye kuwa ngome. Ngome ni ngome, ngome inalinda wapendwa. Hata kama wakati mwingine ulinzi unaweza ukakosekana, ngome ya Yesu hata kama watakataa kukulinda. Sikiza nikwambie kidogo hapa, kuna watu tunategemea bunduki, tunategemea vitu kadhaa ambavyo vinatulinda leo. Kuna saa bunduki haitafanya kazi, kuna saa kitu chochote kile mlinzi wako hatafanya kazi, kuna saa huo umeme ambao umeweka kwenye pingu zako hautafanya kazi, litabaki jina la Yesu. Nikutie moyo ambayo unaendelea kufuatilia maombi haya, litumie jina la Yesu leo kuhakikisha ulinzi, hata kama wanakuloga, jina la Yesu linatosha kuharibu nguvu hizo. Hata kama wanakuvamia, kuna saa, kuna mtu hapa ananisikiliza amekuwa akichezewa, litumie jina la Yesu, hawatakuchezea. Mungu yupo serious na wewe, maana ameahidi kupitia jina hili ni ngome tosha katika maisha yetu. Simama imara unapoendelea kubarikiwa na siku 70 hizi kupitia jina la Yesu. Ulinzi pekee unapatikana huko, ni ulinzi permanent, ni ulinzi ambapo nitalindwa mimi, utalindwa wewe, hata kaburini pale litabaki jina la Yesu kama ngome yako. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, mtoto wako huyu ndani ya mwendelezo wa siku 70 za maombi, ni kweli amekuwa akitishwa sana, lakini katika siku ya leo umetukumbusha ya kwamba tulitumie jina lako ambalo lipitalo majina yote. Lakini katika mwendelezo wa siku 70 hizi umetukumbusha ya kwamba jina la Yesu linatutosha katika maisha. Lakini katika siku hii ya leo umetukumbusha ya kwamba jina la Yesu linatosha leo kutuokoa sisi wanadamu. Bwana utukuzwe, Bwana uinuliwe, Bwana usifiwe, Bwana uonekane katika maisha yetu. Huyu ambaye anatishwa leo, kwa jina la Yesu akapate ulinzi kamili. Huyu ambaye ulinzi wake umekuwa uaminiki, kwa jina la Yesu ulinzi kamili kutoka juu akaupate, ni kupitia jina lako Yesu, amen.